Nishukuru mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa muda wako uliojitoa kufuatilia katika hichi kipindi. Na leo tutakwenda kuzungumza mambo machache na mgeni wetu dada Christina. Vijana wamekuwa wakijiuliza sana, ninatakiwa nianze mafanikio yangu, ninatakiwa nianze hatua ya kutafuta maisha katika umri gani? Na tukiangalia watu mbalimbali, kuna watu wamefanikiwa wakiwa na miaka chini ya 20, tunaona wengine wamefanikiwa wakiwa na miaka 50. Sasa limekuwa ni janga, vijana wengi wanashindwa kujishughulisha na kazi kwa sababu wanasubiri muda, wanahisi muda wao bado. Leo dada Christina atakwenda kutueleza ni umri gani kijana uamke, ni umri gani kijana usimame ili uweze kufikia ndoto zako. Dada, karibu.
Asante sana, nashukuru. Kwa mtazamo wangu hakuna umri sahihi ambao mtu anatakiwa aanze kufanya biashara. Hakuna umri sahihi, ila pale mtu anapokuwa amejitambua yeye ni nani na anatakiwa afanye nini, huo ni umri sahihi mtu anatakiwa aanze kufanya biashara. Haijalishi uko kwenye mazingira gani, uko kwenye wakati gani, ila anatakiwa anyanyuke afanye biashara, anyanyuke aendelee, anyanyuke asome kwa bidii. Unajua kuna watu wengine wanatakiwa wasome sana ili mradi wafanikiwe sana, ila kuna wengine wanatakiwa wafanye biashara ili mradi wafanikiwe sana. Kwa hiyo usiangalie nani kafanikiwa kupitia nini, angalia mimi nawezaje kufanikiwa.
Nashukuru sana. Unadhani watu wanaokuzunguka wana mchango wowote katika mafanikio ya kijana?
Yes, yeah.
Kivipi?
Watu wanaotuzunguka wanaweza wakatusaidia kwa namna moja au nyingine, kwa ushauri, kutuunga mkono, kutusaidia kwa namna moja au nyingine, ila wana mchango mkubwa sana, kwa sababu unajua mtu hawezi kufanikiwa kirahisi rahisi bila kuwepo watu wa pembeni. Ndio maana inatokea ile mtu anakuambia hivi, ah, nilimuona mtu fulani kafanikiwa, ah, nilimuona nani kafanikiwa, alifanyaje? Kwa alijifunza kupitia mtu fulani. Au mwingine anakuja tu jirani yako au mtu wako karibu anakushauri, unatakiwa ufanye hivi hivi, unavyofanya utakuwa utaviacha, ufanye hivi, ufanye hivi mradi utoke. Kwa hiyo mafanikio yako yanazingatia pia na watu wanaokuzunguka.
Umekuwa miongoni mwa mabinti ambao umekuwa na mafanikio makubwa na umekuwa ni mfano mkubwa kwa vijana wengi. Unadhani unawezaje kumanage muda wako na masomo? Yaani muda ule wa biashara na masomo, unaumanage vipi mpaka mambo yanaenda sawa?
Ya actual kwa mimi mwanafunzi wa chuo cha CBE huwa kuna vipindi, kuna muda wa vipindi ambao nimeutenga wa masomo yangu na biashara zangu. Huwa naingiaga vipindi vya jioni. Sasa katika hivyo vipindi vya jioni, kuanzia asubuhi nina ratiba zangu nimezipangilia. Na kabla sijalala huwa na arrange vitu vyangu kwamba nifanyeje kesho asubuhi nikiamka ninafanya hivi na hivi, alafu baadaye naingia kusoma. Huwa siku zote ukipangilia mambo yako hamna kitu kinachoshindikana. Ukijua ni nini unafanya hamna kitu kinachoshindikana. Ni kimsingi tu kupangilia mambo yako. Unajua kila mtu ana taratibu zake za maisha. Actually lazima upangilie maisha yako, upangilie ratiba zako, ili mradi maisha yaendelee vizuri. Hauwezi yani masomo au kusoma hakuwezi kukuingilia kabisa na masuala ya biashara. Na biashara haiwezi kuingilia masuala yako ya masomo. Unaweza ukafanya biashara na pia ukasoma na bado ukafanikiwa na ukafaulu.
Katika kurasa yako ya Instagram uliyoposti kuna comment ya kijana niliona pale chini alikuuliza jinsi gani kipaji kinaweza kukusaidia kufikia mafanikio yako. Hukulijibu hilo swali.
Vipaji vinatofautiana. Cha kwanza, na kipaji kinaweza kukusaidia wewe ukafikia malengo yako. Kuna mwingine ana kipaji cha kuchekesha. Na kweli sometimes ukimwangalia tu hivi una feel kucheka.
Wanacheka.
Lakini kuna mwingine ana kipaji cha kudesign. Mwingine ana kipaji cha kusoma, yani kipaji chake ni kusoma elimu.
Elimu.
Kwa hiyo vipaji viko vya aina tofauti tofauti, ila ni namna gani tu utaweza kutumia kipaji chako kufanikiwa.
Nashukuru. Mungu ana mahusiano na mafanikio.
Sana. Yaani sana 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 sana. Na ukiwa umelenga malengo yako bila kumshirikisha Mungu, ni sawasawa unatwanga maji kwenye kinu.
Kwenye akili.
Ya, yani ukifanya mambo yako bila kumshirikisha Mungu ni kazi bure. Yaani Mungu kwanza, kwa sababu Mungu ndo pekee katika maisha yetu, lazima tumsikilize yeye na lazima tumuombe yeye kwa sababu yeye ndo kila kitu. Kwa hiyo tukimshirikisha Mungu kila kitu kinakuwa sawa.
Vitu Unavyolisha ubongo ni kweli ndicho ubongo unachotoa?
Yes.
Kivipi?
Kwa mfano mimi ubongo wangu actually ninapenda kuulisha mafanikio. Napenda kuulisha biashara. Kwa hiyo muda wote nawaza, aisee nifanyeje? Leo niwaze nini? Au kumefikia kuna uhaba gani kwa mabinti wanatakiwa wafanyaje? Kwa hiyo kichwa changu nimezoea kukilisha hivyo, kwa hiyo mawazo yangu siku zote yanatoka kitu ambacho nakilisha.
Unawaambia nini mabinti wanaoamini mafanikio yao yanategemea wanaume?
Actually napenda kuwashauri kwamba tusipende sana kuwategemea wanaume. Sawa, wapo na ni watu ambao tuko nao kwenye malengo, tuko nao kwenye mafanikio, lakini sio sana tegemezi, haitakiwi.
Una mwanaume?
Asante sana, swali zuri sana.
Okay.
Ila natumaini sana sio kwamba kila swali unaloulizwa unatakiwa ujibu. Ila naomba niliweke pembeni.
Okay. Lakini ana mchango katika